Tayari, si ndio kuua? Naam, shukran jazil, shukran jazil. Wakaendelea, alimwambia akimuuliza tena ndio watafarikiana, sivyo? Wakaendelea kufika katika mji. Sheikh, kuna vitu vya miji vibaya. Eba tukirimuni wageni. Si hatukirimu wageni. Sasa tuna hela, tuuzieni chakula ta kwa uzia tuwauzie, wala kwa kirimu watu wa kirimu. Njaa inamuuma Musa na Khidr. Hawa jamaa, man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifa. Wakataka tupokee. Kwenda mbele wakutana ukuta katika ule mji umelala, unataka kuanguka. Musa akamwona mwenzake, nikwambieni aje jana retrousser les manches. Akamwona Khidr anakunja mikono. Huyu anataka kufanya nini? Kidogo hivi anapangua matafari, ukuta umelala yombo, yaweke yote chini, anaanza ukuta mpya. Khidr alikuwa mjengaji. Kesho kabla kuingia kisa cha mwisho nikumbusheni, mtu mmoja anaenda kumuuza Khidri sokoni. Alikuwa anajenga kila siku tafari 10 anajenga, akamwachia Khidri, utanisaidia hapa kidogo kidogo mpaka nije. Yule bwana kuwe kusafiri, akutana Khidri ameshajenga nyumba nzima. Unajitabisha, nisema kidogo kidogo. Ndio akamwambia ila mtaisikia kesho. Naam, insha Allah. Kwa hivyo Musa akasema, hata usema nisisemi, la ushita la takharta alayya ajra, ungetaka ukaomba ujira. Watu wanatunyima kutuuzia chakula, kutukirimu wanakataa, wewe wajengee ukuta bure. Hata wasema nisisemi. Ndio akamwambia shekhe bye bye, nudhuru zimeshakuwa tatu. Akamwambia lile jahazi nililitoboa kule nyuma yetu palikuwa mfalme anafanya mkwabo katika ile bahari, kila safina nzima ananyang'anya. Wafalme wa zamani shekhe, Madhalim shekhe, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, kuingia katika mji wana ugharibu shekhe. Kwa hivyo wala mtatusaidia, nikaona nilitie safina lao aibu wasinyang'anywi, ndio wanategemea lile lile kuvua samaki, ndio wanaishi. Musa akasema naam, kweli kabisa, wewe kulitoboa una haki. Na akamwambia, nikwambie sasa, yule mtoto mwenyewe nilimuua. Sema yeye, niambie. Yule mtoto ana wazazi wake wawili wanampenda kama kufa. Yule mtoto angebaki hai kwa mapenzi ya wazazi wake wawili, wangepeleka kwenye ukafiri. Buyenzi hawako. Mtu anaswali shekhe, anasida kama kifo cha nazi. Umoja ni akabika ameenda kumtembelea, anamleta binti mdogo wa miaka 12, amevaa cowboy alafu na ile shakila moja ngo shakila watazivaa kulaidi, ngojeni tu. Subhanallah, mtoto msoma anavaa shakila iko na rectangle na nini hapa hivi losange ina hapo kitofu inaacha wazi. Sina kilema, sina kitofu cha kuvimba. Wanaenda wapi? Saga plage, Saga izina nilo muntu kule, wanasaga afya, wanasaga pesa, wanasaga utu wao. Hilo jina wallahi na wastahili wenda Saga plage, Saga plage, saga mali yote na afya wanaisaga. Sasa ule shehe wenu yeye ndio shehe tu atustarehe, adinu wa dunia. Ukale viazi vyenyewe vimebabuliwa babuliwa, sahani moja 10,000, una hata haya. Israfu, fasi ya maasi. Basi ndugu zangu Waislamu, akamwambia ule mtoto baba yake na mama yake wanampenda, kama angeishi angewatoa wazazi wake katika dini wakapeleka kwenye ukafiri. Ndio nikamuua ili kuokoa waaminifu wawili.
Kumfanya mwaminifu mmoja katika ukafiri wa Islam ni dhambi kubwa. Mtume alipomtuma Muadhi akamwambia, ikiwa Mwenyezi Mungu atamuokoa mtu mmoja kwa mafunzo yako ni bora kuliko dunia au ni bora kuliko wale ngamia wekunda wa Kiarabu. Mtu huyu mmoja akiingia dini ajili yako. Sasa mtu akikufuru ajili yako. Hakuna swala lilitokeza juzi, mtu amesilimu, ameshasilimu, anamwambia sasa tunataka tukupeleke jando wakutaiji. Sasa mambo ya kukata ngozi ndio siwezi, mfuye muridini. Mnauliza maulizo, tumwache atoke ndani ya dini? La, tumwache abaki hivyo hivyo na govi lake, tuwe tunamsomesha asome. Al-imanu yazid, imani inaongezeka kufuata mafunzo ya hivi. Mwe tangu mswali tarawih, haya mawaidha madogo madogo, mko sawa vile mlikuwa mwanzo. Mwanzo si mlikuwa mkisha maliza msikitini, amko tena. Uongo kweli? Imani yazidu, imani inaongezeka kwa kusikia mawaidha. Ndio maana tumekuwekeni kifupi kifupi cha mawaidha baada ya swala ili muundike. Na swala ina muundo wa peke yake, alafu na mawaidha yana muundo wa peke yake. Huwezi kupata huyu muundo huku na wala kupata huyu huku. Na wakasema kweli. Nikwambia sasa ule ukuta, aseme niambie. Musa ameshachoka. La haula, kweli kabisa. Ningesubiri. Utasubiri yenyewe asubiriki shehe. Usheria yako ayamo hivyo. Akamwambia ule ukuta pale chini palikuwa mali ya urithi ya vijana hawa wawili mayatima. Baba yao aliweka ile mali pale mpaka wakishafikia baleghe ndio ule ukuta uanguke, wachukue ile mali. Ile mali kama ule ukuta ungeanguka wajafikia baleghe, wale wa jamani visuma mali yao yote. Haya matatizo Buyenzi hayapo Islam. Mayatima wangapi leo bakia yoheya hapa Buyenzi? Nduka baba yao alikula mali zote, mama yao alikula mali zote, anamuonga bwana mwingine. Wanawake wa Kiislamu anamzaa watoto wengine, anamuonga huyo bwana kunyumba ilikuwa marehemu mume wake na kazaa naye watoto, anamuonga mali. Itakuwa huyu ukuta ubomoke kwa wa jamaa, watoto wangeambukia kitu. Ndio hizi nyudhuru tatu akaambiwa Musa baada ya kufarikiana na Khidri. Kwa hivyo masuala matatu tuondoke insha Allah. Na haya,
Anasema shekhe, sasa shehe, nataka nikuulize, ulishagaona Lailatul Qadri? Tunaanza kwanza hapo, jibu kwanza hili.
na ananiuliza mwanamama, Sheikh, nataka nikuulize, ulishaona Lailatul Qadri? Suala jibu nesha iona. Mbona mnacheka? Mtume alieleza alama ya Lailatul Qadri zile siku za 21 tu tunaamka kila siku alfajiri, tunatazama pale jua linachomoza. Kama huyu usiku ndio kwa Lailatul Qadri, jua linachomoza, ile miale yake haibabui, inalainika, wanake iko laini, ujue kwamba usiku wa jana ulikuwa Lailatul Qadri. Wakati ningaliki Buyenzi pale, kila tukiswali hapa tulikuwa tunatizama asubuhi alfajiri yake. Nikwambia Uislamu ndio mtizame jua linachomoka, linachomoza, aina ile miale ya kuangaza. Ndio Mtume alituashiria, alituwekea alama. Mtume anatupenda shekhe. Mwe mmecheka, ulishaiona. Alafu hiyo ni zinduo kuhusu hili suala la dada yetu. Kuna watu wengine wanasema hawaswali tarawih mpaka waamke usiku. Lailatul Qadri inaanza saa 9. Naam. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatu wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf shahr. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha fi hadhihi al-laili. Uteremka malaika Jibril na malaika wengine katika huyo usiku.
Sio mwisho wa usiku. Usiku mzima. Kulli amri, wateremka na amri zote Mungu atazihukumu ulimwenguni. Unaona Sheikh? Kwa hivyo wenye kuswali tarawih saa kama hizi watapata Lailatul Qadri? Jibu naam. Lailatul Qadri ni usiku mzima, sio ka kipande ka usiku. Kwa hivyo jibu la dada yetu tulishaiona Lailatul Qadri.
Naam. Katika swali hili lilikuwa na vipengele virefu, taishia tu hapa, alafu ingine ni kesho. Na inafanana aje? Na ukiiona unasema aje?
Tunamshukuru Mungu.
Na
Tuliomba katika dua.
ni kila mtu anaiona.
Mwenye kusikia hizi alama mwe wote safari mtizame insha Allah. Kwa hiyo mko msikitini tizameni. Tatizo lenu hivi mtakwenda mkae wewe waswali kwa ajili ya watu. Daku inawachelewesha kuswali alfajiri, mtaiona na zile siku 10 za mwisho ili ni zinduo. Wengi hapa alfajiri waswali. Baada mimi naswalisha hapa, walikuwa wanaswali qiyamu laili, wanaswali juzu 10 msiku 10. Qur'ani nzima juzu 30, kila siku juzu 10. Tunaswali hapa, subhanallah. Palikuwa hizi tapi ziko pale, watu wanalala kutapii. Namwambia ule mtunga msikiti kawamwagie maji, anaogopa. Kawamwagie maji wa mke. Ungine tunaswali naye safa ya kwanza hii. Tunasujudu Allahu Akbar, naye anasujudu. Tunainuka tunasikia wanza kumtingisha chini. Waislamu, qiyamu laili sunna, swala ya alfajiri faradhi. Je, mnaacha faradhi kwa sunna? Wasifanyi hivyo wenye kuswali msikiti wa Ijumaa 80. Huu ni msikiti wa ilmu. Sikilizeni lingine. Nakuja ti kusalisha. Mwalimu Jafari kapitiwa na usingizi kidogo. Barabara ya 7 wanakimu, jamaa wamekaa pale kumabati pale wanachapa ndana daku yao wanachapa. Eh bana, mbona mwe mnakula adhana? Hiyo ni barabara ya 7, tunangoja tu Mwalimu Jafari. Mwalimu Jafari, waambie safari hii. Naam, tayib.
Naam Sheikh. Naam Sheikh.
Naam.
Nilikuwa naulizia, nasema kwamba nani huu mwezi mtu akitoa sadaka anaandikiwa sawa sawa ametoa zaka.
Naam.
Je, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtoto kumtolea mzazi aliyefariki au mzazi kumtolea mtoto sadaka. Je, marehemu huyo pia naye anakuwa ameandikiwa zaka au sadaka?
Naam, ameandikiwa thawabu kama zaka. Hakuna. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mat'ina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adan ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا.